Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kwa nanyi katika kipindi cha kuzungumzia masaili yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo ambayo yanatendwa katika mwezi wa Ramadhan na kutafutwa kwa bidii katika mwezi wa Ramadhan ni Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Usiku huu ambao una cheo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu kuwa ni usiku ambao ameteremsha Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Mtu ambaye atanyanyuka usiku wa Lailatul Qadri, awe ni mwenye kuswali au ni mwenye kusoma Qur'an au ni mwenye kuleta dua au kuleta adhkar, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bora amal moja katika Lailatul Qadri kuliko amal ambazo zitafanywa miezi 1000. Yani mtu anaposali raka mbili katika usiku wa Lailatul Qadri ni sawasawa ameswali zile raka mbili min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Unaposoma mathalan Qur'ani juzu moja katika usiku wa Lailatul Qadri ni kama na ni kheri kuliko kusoma ile Qur'ani miezi 1000. Basi vile vile dua, vile vile adhkar. Na Lailatul Qadri usiku wa cheo, si mchana, ni usiku. Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita Lailatul Mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutilia baraka, kwa sababu ni mwezi wa baraka. Akakumiminia baraka katika swala yako, akakumiminia baraka katika dua yako, akakumiminia baraka katika adhkari zako, akakumiminia baraka katika jambo lolote la kheri. Na hili halipatikani ila katika Lailatul Qadri. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu usiku wa cheo, yufraqu kullu amrin hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa malaika makadirio ya mwaka mzima. Watu watakufa, watu watazaliwa, watu watatajirika, watu watafilisika, watu wataoa, watu wataolewa, huyu atazaliwa, yule atafariki. Katika usiku huu wa Lailatul Mubaraka wa Lailatul Qadri, mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wazi. Lakini tufanye nini katika Lailatul Qadri? Lailatul Qadri kuna ibada nyingi. Ibada ya kwanza ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akinyanyuka usiku, hasa katika kumi la mwisho. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, hasatan katika al-autar. Nini maana autar? Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa tarehe 21 au tarehe 23 au tarehe 25 au tarehe 27 au tarehe 29. Hizi zinaitwa Lailatul Autar. Lailatul Qadri katika kumi la mwisho kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29 Lailatul Qadri inakuwepo. Lakini ndugu mtazamaji, mara nyingi watu wanafikiria Lailatul Qadri ni tarehe 27, bal maulamai wanasema hii siri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunyanyuka siku 10 yeye na wakeze ni kwa sababu hii Lailatul Qadri mara inahama 21, mara inahama 25, mara inahama 23, lakini mara nyingi ni 27.
Lakini hatuna uhakika wa 27 kila mwaka. Huenda mwaka mmoja na mwaka wa pili 27, na mwaka uliofuatia au utakaokuja 22, na mwingine tena 27 au pengine 25, wa hakadha ndivyo inavyokuwa, kwa sababu tantakilu, inahama hii Lailatul Qadri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kunyanyuka na kuitafuta katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Lakini ndugu mtazamaji, kuna baadhi ya masuala. Suala lenyewe ni kuwa baadhi ya wanawake ambao hawawezi kuswali nyakati za usiku kwa sababu wako katika hali ya hedhi au katika hali ya nifasi, na twafahamu kuwa katika hali kama hiyo hufai kuswali. Je, Lailatul Qadri ni kuswali peke yake? Na asiyeweza kuswali afanye nini? Ikiwa mtu hawezi kuswali kwa udhuru wa kisheria kama hedhi na nifasi, basi alete dua. Ikiwa bora ni kuswali, la pili ni mtu kuleta dua, na dalili ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ya Rasulullah, je, nikiafikiwa kuamka Lailatul Qadri niseme nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa msamaha tena unapenda msamaha, basi nisamehe. Angalia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fupi, maneno mazuri ya kuomba msamaha. Ikiwa mtu hawezi kunyanyuka usiku kwa dharura, ni mgonjwa kwa dharura, ana hedhi au ana nifasi, au vile vile yeye hawezi kwa sababu hali yake ya kunyanyuka kitandani ya ugonjwa, basi anafaa kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na ukizidisha dua hakuna shida yote. Ndugu mtazamaji, ni alama gani ambayo inadhihiri katika Lailatul Qadri? Watu wanasema mambo mengi. Kuna nyota inadhihiri katika Lailatul Qadri, si ukweli. Kuwa kuna mwangaza, si ukweli. Hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alama zozote, ila aligusia baadhi ya alama. Miongoni mwa alama inshirahu sadri, ni mtu kunyanyuka usiku, kisha baada yake usubuhi yake anaona kifua chake kimekunjuka, au vile vile wakati wa usiku ana nishati ya kufanya ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemtia ilham, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonyesha na kumthibitishia kuwa yeye ataamka Lailatul Qadri kwa nishati, au usubuhi yake mwangaza wa jua unakuwa mdogo. Hizi ni katika alama za Lailatul Qadri. Muislamu anafaa kujitahidi sana, kwa sababu hujui ikiwa mwaka huu umekuwa ni mwenye kuidiriki na kuipata Lailatul Qadri, mwaka ujao huna hakika nayo. Na Lailatul Qadri usiku mmoja ambapo ni khairu min alfi shahrin, karibu miaka 80 na zaidi, na ilhali ummati Muhammad umri wao ni baina ya miaka 60 na 70. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kila mwaka wewe unapata Lailatul Qadri, katika miaka mitatu au mitano una miaka mingi sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa fadhila za kuweza kufanya ibada katika Lailatul Qadri. Ndugu mtazamaji, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie tuwe ni miongoni mwa watu ambao wataweza kutakabaliwa dua zao katika usiku wa Lailatul Qadri, wale watu ambao wataweza kupata msamaha siku ya Lailatul Qadri. Hadi kipindi kitakachofuatia, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.